Na mimi nashukuru, nilifurahi sana ulivyosikia na kupiga simu. Kwanza hebu niambie ulipataje taarifa hii?
Nilikuwa nasikiliza redio ya Crown, nachezaga kipindi cha Jirani, nikasikia kuwa kuna wanatafuta watu ili wasaidie wahitaji.
Eh, jirani. Okay. Sawa sawa.
Nikasema nini, siwezi kuwasaidia wahitaji, iye nini nahitaji, kwa nini nisijaribu hii fursa?
Ndio.
Basi nikakupigia simu na ukaitikia wito, nashukuru.
Kwa kweli na sisi tunashukuru sana kwa sababu imeturahisishia pia kufahamu, labda usingepiga simu tusingeweza kujua, na nashukuru hata nilipokuja mara ya kwanza umenipokea vizuri vile vile. Labda tu sasa nikupe nafasi ya wewe kuwashukuru ndugu zetu ambao wamekuwa sehemu ya huu mzigo. Mimi ni mwakilishi tu. Napokea, napanga, nasafisha, naleta. Kwa hiyo mimi ni kama mtu ambaye nilipiga tu kelele kwa ajili ya kuwaalika. Sasa wameitikia na wamenisogezea hii mizigo ambayo nimeileta. Unawaambia nini Watanzania waliojitolea?
Nashukuru, asanteni sana, Mungu awabariki, awazidishie pale palipotoka, zidi kujaza na tukumbuke kwa mara nyingine tena, zidi kutusaidia sisi wahitaji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tulizungumza vitu vingi. Hebu niambie kidogo. Kuna juzi ulimtaja pia Alikiba hapa kwamba Alikiba aliwahi kuwagusa.
Aliwapelekea chakula jeshi la
Ilikuwaje hii?
Alikiba nini nilikuwa jeshi ya kudu shule ya msingi, nimesoma jeshi ya kudu. Jeshi ya kudu 2011 nikiwa darasa la sita.
Sawa.
Alikiba aliwahi kuja kutuletea mchele kilo 200.
Kilo 200. Sio mchezo. Sio mchezo. Ni shule ilikuwa ni ya boarding ama ni ilikuwa?
Ya dodi jina ya Umoja wa Taifa, shule ya walemavu.
Okay. Sawa sawa. Na sasa labda kwa mtu ambaye anatamani kufahamu wewe, okay, ulipata elimu kama hivyo ya msingi, ulienda sekondari?
Ndio.
Ulienda sekondari.
Ya.
Fani yako ulitamani ujifanye kitu gani? Nini ambacho unaona moyo wako unakihitaji ambacho labda kama kuna mtu anaweza akakusupport ya support?
Moyo wangu unahitaji zaidi nipate na kazi ya kudumu. Hata kodi inakuwa changamoto sana.
Kodi.
Tena ikifika kipindi cha kodi, pesa inakuwa juu.
Mm.
Yaani hata sielewi kodi changamoto kutokana na mama yangu.
Yeah.
Hana kazi maalum, kazi yake ya kufulia watu nguo, ya kuoshea watu dodo, adeki kwa watu, asagie kwa watu, ndo kazi yake.
Yeah.
Kutokana na hali yangu hawezi kwenda mbali, akaniacha.
Okay. Ni sawa sawa. Sawa sana. Mko wangapi hapa nyumbani?
Tuko wanne, nina wadogo zangu wawili,
Wanne. Okay, baba yuko wapi?
dadangu alifariki.
Oh, okay, poleni sana, poleni sana.
Asante.
Kwa hiyo umesema hapo kwanza msaada wa kwanza ni pamoja na kazi, lakini msaada wa kwanza ni makazi ya kudumu.
Na kazi ya kudumu pia ninapenda kufanya biashara.
Ya kudumu.
Ningetaka friji nikaunja vinywaji baridi, ningeshukuru sana.
Na friji la kuuza vinywaji baridi ni sehemu ya ndoto zako.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ni moja ya biashara ambazo unazifikiria au kuna nyingine ya ziada?
Hiyo ndo nafikiria kutokana na ujaga karanga na tandi.
Kwa maana hiyo uuze maji, soda. Au unauzaga?
Iya sasa hii ninashindana kutokana na changamoto nilizozipataga mwaka jana ya kukosa na kazi. Nyumba iliuzwa tukakosa kodi, tukaodaoda, ndo tukapanga hapa tena.
Oh. Aha.
Wewe una umri gani sasa?
33.
33. Okay, sawa sawa. Na mwingine wewe ndio wa kwanza?
Yes.
Ah, kwa hiyo ni dada, ndio maana una akili kubwa sana. Kama umesikia vizuri mtazamaji, ni kwamba Luis anahitaji msaada wa friji, ikiwezekana liwe kubwa la size nzuri, ili afanye biashara ya vinywaji baridi ili aweze kujisaidia yeye na mama yake. Hapa mnalipa kodi kiasi gani?
Hasa tunaita kodi 240,000 miezi 6, inamaanisha kila mwezi 40,000, lakini inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Ah, Okay. Okay, poleni sana. Na imani kwa hatua hii ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa hatua inayofuata tunaamini Watanzania wanaotutazama watatusaidia kufikia hayo malengo, ikiwemo kutimiza hiyo ndoto yako ya kupata friji ili uuze. Sasa friji litakaa wapi? Au ni kwamba upate frame sehemu
Shuleni tena.
frame ili okay. Sawa sawa. Cha mwisho ambacho unahisi watu wanahitaji wafahamu kuhusu wewe na ambacho labda pengine ungependa tu kukiongea.
Wito wangu kwa Tanzania, nini nina mdogo wangu wa kiume, yani kutoka nini ndo yeye anatenda kutumia umeme. Hata hiyo kodi kaniambia awamu ya kwanza 350,000, awamu ya yani ataka amalize inahitajika 800,000.
Aha. Yaani ni kozi ambayo ili amalize ni 800,000 ndio anatakiwa, na kwa matumaini ya kwamba pengine akipata nafasi hiyo yeye ndio atakuwa kama baba wa familia tena. Na ameshaanza kusoma bado?
Bado.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.